Mabibi na mabwana, napenda vile vile kutoa pole za dhati kwa kila mmoja wenu aliyepata madhara kutokana na moto uliotokea tarehe 12 Julai mwaka huu wa 2025. Ni dhahiri kuwa majanga kama haya yanapotokea huleta madhara makubwa, na si tu kwa wajasiriamali pekee, bali kwa taifa zima. Uchumi wa mtu mmoja ni uchumi wa taifa. Kwa hiyo janga linapokupata, uchumi wako unaposhuka, ni uchumi wa nchi unashuka. Na ndio maana tunasema kukua kwa uchumi ni kukua kwa uchumi wa mtu moja moja. Ni kwa msingi huo majanga haya hayana budi kukatiwa bima. Biashara zetu hazina budi kukatiwa bima, kwa sababu majanga yetu ya haya ya kiuchumi hayapigi hodi wala hayana ahadi. Hivyo kila mtu anapaswa kuweka mfumo bora wa namna ya kukabiliana na majanga ya kiuchumi. Ndugu zangu, katika kipindi cha hivi karibuni nchi yetu imeshuhudia majanga mbalimbali yakitokea katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu. Majanga haya yamekuwa yakigharimu maisha ya watu, kuharibu miundombinu mbalimbali, mali, biashara, magari, nyumba na kadhalika. Kwa mfano, tukio la moto katika soko la Kariakoo mwaka jana, mwaka 2024, iliharibu mali, biashara, mitambo, vifaa vya kufanyia kazi. Kuporomoka kwa jengo la ghorofa 5 pale Kariakoo mwaka 2024 iliharibu mali, maisha ya watu, vifaa, mitambo na mali mbalimbali za kufanyia kazi. Maporomoko ya matope kule Hanang' mwaka 2023 yaliharibu nyumba, maisha ya watu, miundombinu. Janga la moto katika soko la Tarakea Moshi ilifanya hivyo hivyo. Na juzi tarehe 15 Septemba 2025 tumesikia na tumeona kuungua kwa soko la Kawe pale Dar es Salaam. Kama nilivyotangulia kusema, jamii inahitaji kuwa na mfumo bora wa kukabiliana na majanga yanapotokea, na mfumo huo si mwingine ni mfumo wa bima. Mfumo wa bima unaolindwa na sheria ya bima sura namba 394, unaosimamiwa na mamlaka ya usimamizi wa bima, unaotolewa na wadau wa bima waliosajiliwa na serikali, unaotolewa na wadau wenye uwezo wa kulipa madai pale majanga yanapotokea. Nanyi wafanyabiashara wa soko la Mashine Tatu hapa Iringa mlijua siri hiyo, ndio maana leo tuko hapa kushuhudia urejeshwaji au fidia kutokana na majanga mliopata. Hongereni sana kwa hatua mliochukua kabla ya majanga. Hongereni sana. Kitendo hiki cha leo ni ushahidi kwa wenzenu ambao pengine walidhani kuwa bima ni kupoteza pesa. Badala yake kumbe ni kuhifadhi ulichokipenda ili kiendelee kuwepo na kiendelee kukusaidia. Niseme tu kwa majanga yanayoendelea nchini na duniani kote kutokana na mabadiliko mbalimbali ya hali ya hewa, tabia nchi, ni ghali sana kuishi bila bima. Ni gharama sana kukosa bima. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara 40 leo wanafutwa machozi na kurejea katika biashara zao kama kawaida, tofauti na asiyekuwa na bima ambaye ili arejee katika biashara lazima atafute mtaji kwa namna zingine, aidha auze shamba, nyumba, akope upya. Tofauti na hapo maisha yanabadilika, yanaharibika. Hivyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wote katika soko hili na wengine wote kokote nchini kukatia biashara zao, kulinda mali zao ili kuwa na uhakika wa kuendelea na shughuli zao hata pale majanga yanapotokea. Ndugu mabibi na mabwana, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba tena niwashukuru uongozi wa mkoa wa Iringa kwa kushirikiana na watoa huduma wetu wa bima, lakini zaidi niwahamasishe wafanyabiashara na wananchi wa bima na wananchi wa Iringa huduma na bidhaa za bima. Kwa takwimu tulizonazo, mkoa wa Iringa mwaka 2023 uliandikisha mapato ghafi ya bima yapatayo shilingi bilioni 2.7 pekee, huku pato la taifa, pato la mkoa kwa mwaka 2022 likiwa shilingi trilioni 5. Maana yake kuna huduma, kuna bidhaa nyingi sana hazijakatiwa bima. Hii ni sawa na asilimia chini ya 0.05 ya mchango wa pato la mkoa kwa mkoa wa Iringa, na ambao ni ndogo mno. Hivyo kuna bidhaa nyingi zinatakiwa kukatiwa bima hapa Iringa. Kuna rasilimali nyingi zinatakiwa kukatiwa bima hapa Iringa. Kwa sababu hiyo napenda kumwelekeza meneja wetu wa kanda ya kati pamoja na wadau wote kuhakikisha kuwa wananchi wengi wanafikiwa na elimu ya bima, na wanapopata majanga walioiwekea bima basi wanahudumiwa haraka kama ambavyo leo tunashuhudia wananchi hawa na wafanyabiashara wa soko hili wakipata fidia. Meneja, una kazi ya kuhakikisha watu wengi, bidhaa za trilioni 5 zinapata kinga za kibima. Aidha, niwashukuru sana kampuni ya bima ya Reliance pamoja na benki ya NMB, kwanza kwa kunialika katika hafla hii muhimu, lakini pili kwa kulipa madai ya wananchi na wafanyabiashara kwa haraka. Tulichojifunza kwenye dai hili ni kwamba bima ililipwa siku chache sana baada ya janga kutokea, na walikuwa site siku hiyo hiyo ya janga. Hongereni sana. Matarajio yetu ni bima kulipwa kwa haraka, kwa wakati na inayostahili.
Naitwa Rahel Mapunda au jina maarufu Mama Chinga, ni mwanga kutoka Mashine Tatu ambao kwa sasa tuko soko la Mlandege. Ndio.
Na labda sasa mmepokea hundi hii kama wafanyabiashara ama wahanga, mnadhani itawasaidiaje?
Nashukuru. Hii pesa hundi tuliopewa leo itasaidia kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu tumetoka kwenye mahanga kule Mashine Tatu tuliumba sana kibiashara, kwa sababu mtaji wote uliishia pale. Tumetoka pale hatuna hata shilingi. Na ikafika wakati tunayumba hatuelewi tuende wapi, kiasi kwamba tumeenda sehemu nyingine, wengine wameenda hadi kwenye sehemu mikopo umiza ambayo tunaendelea ni kimaisha, japokuwa inatuumiza, hakuna tunachokiendeleza. Na hundi hii tunayoipokea leo, na imani ikishatuwezesha tutarudi kwenye biashara yetu vizuri na tutakuwa zaidi na kutufariji. Tunawashukuru sana, tutaenda vizuri kibiashara, itatusaidia sana. NMB na insurance napenda kuwaambia kwamba wasiache kutushika mkono, vile vile wawasaidie wale ambao bado hawakuingia kwenye mikopo. Wale mitaji midogo midogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, wawasaidie au watusaidie kuendelea kutoa mikopo, wasiweke masharti makubwa sana, kwa sababu mwingine anakuta hana nyumba, hana kiwanja, lakini anategemea afanye biashara ili nini, asomeshe watoto na aendeleze maisha. Kwa hiyo basi wasiangalie kama ana nyumba wala kiwanja kama mikopo mingine hiyo. Kwa hiyo tunaomba mtu tuangalie kama ni kizimba, Kikubwa ajulikane kama ni mfanyabiashara, apewe mkopo ili aweze kuendeleza maisha, kwa sababu watu wameyumba kama hivi mnavyoona, wengine wameweka tu vizimba nini vizimba, afu biashara nini hawafanyi, na wengine wameweka wameenda kwenye mikopo umiza. Tunaomba tu wawajali wale ambao ni biashara wote, wafanya biashara wote waangalie tu, kimradi ni mfanyabiashara na anatambulika, tunaomba aendelee kutoa mikopo na kwa wengine, na asiweke masharti mazito.
NMB na Alliance wameweza kutushika mkono. Kwa kweli tulikuwa na hali mbaya mara baada ya kuungua na kuunguliwa na moto, lakini hawakusita. Tumekuwa nao bega kwa bega mpaka hatimaye siku ya leo wameweza kutimiza ahadi yao kwetu sisi. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana, hatuna cha kusema zaidi ya kusema asante kwa pale walipotushika. Tunaomba wasituache na waendelee kututizama pia.
Ni Lwambano, ni mfanyabiashara Mlandege na ni katibu mkuu wa masoko manispaa ya Iringa. Saidia kwa kiasi kubwa sana hiyo cheki, na kwa sababu wengi wao wamepoteza fedha zao na bima wameamua kulipa. Ina maana yule mtu amerudi mahali pake pale pale alipokuwa mwanzo. Kwa hiyo bima imetusaidia kwa kiasi kubwa sana, na tunaishukuru sana NMB kwa sababu ndiyo chanzo kilichotupelekea na sisi kurudisha hali zetu ya kawaida tulipofikia.
Kabla ya hii hali ilikuwaje?
Hali kabla hii kuunguliwa na moto, hali yetu ilikuwa ya kawaida, lakini vile vile tunashukuru sasa NMB kwa kutupa elimu, na hayo yote yasingefana baada ya kupata elimu kwa NMB, nimetusaidia kurudisha kile kilichoungulia. Na wasi wale wote ambao hawakujua nini maana ya bima. Bima ni nzuri na bima ni kurejesha pale ulipopoteza mali zako. Hata hivyo waone wivu leo hii kwa wale ambao wanapata leo bima, waone kwamba kweli kuweka bima ni dhamana kuu na kurudisha mahali pale ulipomaliza, yani ulipopata hasara.
All the dignitaries on the high table, head of the Bank Assurance, Martin Masawe. I think it is my privilege to be here today. The reason we are here today is because of the Commissioner of Insurance directive that if we are protecting business people against losses like fire, etc., how do you make sure that these losses are paid effectively and quickly? So when the fire loss took place here, instead of you going there to the insurance company, Commissioner, what we did was that NMB, our claims people, and the surveyors all came here and all decided and finalized the claim across the table. And this is for the first time that a fire loss which takes place, which takes months for settlement, we settled it within the 2 weeks. And the inspiration behind that was the commissioner's idea that this relief has to come immediately. And I must acknowledge the critical role played by NMB, because NMB facilitated, NMB brought every party together, and it was because of the very active role by NMB and all the officials of NMB here that this was possible. So we are setting up a precedent that a loss takes place, we go to you for settlement rather than you coming to insurance company that please settle a loss. So the idea is insurance is about protection, and this protection has any meaning only if it is effective, it is reasonable, and it is quick. And I'm so thankful to you, all of you, sir, for giving us this opportunity. And I think what we have set up a precedent, and it is to be taken forward everywhere. Asante sana. Thank you so much.